Mmoja alikuwa ameposa pahala akakataliwa, akaumia sana, akanijia, nikamwambia tafuta mke mwingine, huenda hiyo sio riziki yako. Akanambia najua ustadhi, najua kama huwezi kumuoa ila mtu ulioandikiwa na Mwenyezi Mungu, lakini yule mimi nampenda. Nikamwambia nenda kasome Burda, nenda kasome, katawasal na Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma Burda. Yupo mpaka leo yupo, na tayari wana watoto wawili na mke huyo huyo. Umeelewa vizuri? Tena mbaya zaidi hakukataliwa na wazazi, alikataliwa na yule binti mwenyewe. Yule akaambiwa na wewe huwezi kunioa bwana, nenda katafute mtu mwingine. Sawa. Moja katika faida za Burda ni kuepesisha maisha. Maisha yanakuwa mepesi ukichanganya na nyiradi zako nyinginezo zile. Tumeelewana? Lakini ufanye kazi Huseni, sio unasoma kwa kubipu bipu. Ielewe maana yake alafu isome. Na kinachokitaka ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kipenzi chake ambaye ni Mtume Muhammad.